Ni kijana ambaye anatajwa kwamba kuna uwezekano mkubwa akaenda kuwa mbadala sahihi wa Clatous Chota Chama.
Yaliyomo yamo.
Kilichobaki ni kusubiri tu mechi, lakini kwenye mechi ya kwanza ya kirafiki kaenda kambani mara mbili.
Hakuna mchezaji mbovu anayesajiliwa kwenye msimu wowote kama utawasikiliza wataalamu wa hizi kazi bila wewe mwenyewe kujishuhudia uwanjani.
Unajua kwa mfano Simba raundi wachezaji wengi sana wamesajiliwa, lakini si kwa kelele nyingi.
Kimya kimya.
Kwa hiyo kilichobaki, je, wataenda kweli kuprovide kitu ambacho watu wengi wanasubiri uwanjani?
Na mara nyingi mmekuwa mkituambia kwamba wachezaji wengi wanaosajiliwa kwenye dirisha kubwa au dirisha dogo kwa ligi ya kibongo, wale ambao wamekuwa wakisajiliwa bila kelele huwa wanakwenda kufanya vizuri kuliko wale ambao wanakuwa wamesajiliwa kwa kelele.
Unamsubiri Debora Dibla Fernandez Mavambo.
Debora wewe.
Na Simba mashabiki wao inabidi wajue kwamba Simba kila wakisajili mchezaji wanasema tunajenga Sasa kama unajenga timu maana yake kuna mawili, kuna uwezekano mkubwa project yako ikaenda kulipa labda msimu ujao au ukawa unasubiri.
timu.
Je, mashabiki hao wapo tayari kusubiri? Na kwa kuliangalia hilo, Simba ukiangalia wachezaji wao wengi wamewasajili kwenye umri ambao yani unakuta 24, 25, mwisho sana 26.
Usipime wachezaji wanaocheza ligi ya Tanzania kwa kuangalia nyuso zao na kukadiria umri wao, utastaajabu.
Utastaajabu ya Kibu Dennis ambaye imeonyesha kwamba ana umri wa miaka 24.
Kumbe Kibu mdogo wangu kabisa na
Mzaliwa mwaka 2000, lakini ishi kubwa Kibu Dennis na Simba ni mazongezonge na mauzauza. Kibu Dennis amepata shavu pale Norway. Kibu Dennis aliwaambia viongozi wa Simba yeye yupo Kigoma. Kaambia tuma basi pasipoti tuangalie namna ya kuirenew ile nini ya kusafiria visa ile. Yeye akasema bwana, mimi nipo Kigoma, huku Dar es Salaam geto langu nimetembea na funguo. Kwa hiyo hakuna mtu wa kuweza kumtuma akaweza kufanya hilo jambo kwa haraka. Lakini jana meneja wake ameweka bayana kwamba Kibu D Kibu Denga amepata shavu Norway, licha kwamba ilielezwa kwamba ndani ya klabu ya Simba amesaini mkataba wa miaka 2.
Yaani Kibu Dennis wanasema wenyewe kwamba Kibu Dennis mkandaji sasa anawakanda Simba.
Au ndio wenyewe ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Na Simba wao leo hii watakuwa wana announce jezi yao kuelekea msimu mpya wa ligi wa mwaka 2024-25, kibegi ambacho amekipa jina cha ubaya ubwela. Na muda unapozungumza ndio hapo kwenye train wanaelekea huko Mikumi.
Ukiwauliza wana Simba msimu uliopita mafanikio walioyapata ni ubunifu wa kibegi pia huwa wanataja.
Yanga kuelekea Wananchi Day wanasema nyie hamuogopi.
Nyie hamuogopi?
Kama Gamondi anaogopa. Gamondi kamwambia Engineer Hersi kwa wachezaji hao walioniletea kichwa kinauma.
Nana haupendi huo msemo nyie hamuogopi? Sijui kwa nini.
Nana uogopi?
Haupendi huo?
Mwache bwana.
Yes, nyie hamuogopi. Kwamba anaamini kwamba ndani chuma, nje chuma.
Zile zinazosemwa kuna Rastaman anaweza akatambulishwa wakati wowote kuelekea siku ya Mwananchi.
Rastaman yupi sasa?
Wanasema wao wana Rastaman.
Hivi nani hiyo passport ya Kibu Dennis umeiona?
Hapana, sijaiona.
Mkongomani yule. Na kabla ya kuanza kuzungumza kuhusiana na game ya leo, tukwambie tu kwamba mechi ambayo ilibidi ichezwe siku ya Ijumaa, mechi ya Ikulimambo na Pamanova, kutokana na sababu zipo nje ya uwezo wetu imesogezwa mbele, itachezwa Jumamosi saa 8 mchana.
Jumamosi saa 8 mchana atacheza Ikulimambo Na Pamanova.
Ikulimambo na Pamanova. Alafu saa 10 itakuwa Expendable na Black Stars.
Nakupa siri. Nakupa siri. Jumamosi huwa inakuwa ni siku ya bahati ya Ikulimambo FC.
Jumamosi.
Hifadhi itawasaidia mahala.
Hivyo jana watu
Michezo yote waliocheza Jumamosi, Ikulimambo wamekuwa wakitoka na ushindi. Sasa je, huu itakuwa vile vile?
Kwenye hii ligi Ikulimambo hajacheza Jumamosi.
Nakwambia. Nakwambia.
Sawa.
Mimi sijasemea ligi.
Miaka 7 iliyopita.
Eti jamani, wewe bana vipi?
Miaka 7 iliyopita. Tulia sasa.
Mimi nimeangalia siku yao bahati ni siku gani? Nimegundua ni Jumamosi.
Uone Edi amepindua kofia.
Wewe
Miaka 7 iliyopita mwanetu Yankila alikuwa na stamina sambamba na Billnass. Billnass wakaingia studio, wakatoa kibao cha Aje Mwenyewe.
Yes. Aje Mwenyewe.
Ukisikiliza ile nyimbo, moja ya kitu ambacho mimi na enjoy sana kwenye ile nyimbo ni chorus ya Billnass ambaye anasema kama ananitaka si aje mwenyewe, asije na washikaji, aje mwenyewe. Asa leo hii Sisi tunakwambia kwamba El Olama Football League inaanza na una haja ya kumpigia simu mtu kwamba mwanangu, matokeo ngapi ngapi? Mbona kwenye peji huko Edi anachelewa kupakia matokeo? Sisi tunakwambiaje? Kama unaitaka mbunge ya El Olama Football League, si uje mwenyewe kwenye dimba la Baba Paroko jioni leo.
Wewe
Ikingula City atakuwa ni mgeni wa Golden Ballers Golden Generation, wazee wa Nigeria ndogo Lagos.
Yeye
mechi ambayo yawezekana leo hii mji ukawa unasimama.
Ndio.
Mara baada ya dakika 90 kuna watu watakuwa wanaondoka wanasaga meno, kuna watu watakuwa wanaondoka wanafurahi. Nilikuwa nimekaa kwenye group moja saa 11. Ndengo ameandika mtuombee jamani. 11 alfajiri, mimi wanawahi sana kuamka.
Ndio.
Nikauliza mzee ulali? Akasema da tunapambania blandi. Kwa hiyo sasa watoto dabani shilingi 500, wakubwa shilingi 1000. Tukutane dimba la Baba Paroko kama unataka. Si uje mwenyewe, simpige simu Brown.
Noma sana.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.